Wale ambao mlikuwa safari, mlikuwa likizo, karibuni tena. Huu ni mwaka mpya, tunamwangalia Bwana kwa ajili ya kututendea makuu zaidi. Kwa wale tuliokuwa pamoja Ijumaa na jana na okay, ibada ya kwanza tumeendelea na sasa tunaendelea ibada ya pili, na andiko letu kubwa linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel. Nabii Ezekiel ni mmoja wa manabii wakubwa, na kithiolojia tunaposema nabii wakubwa si kwa sababu ya ukubwa wa umri au wa miujiza, lakini ni kwamba unabii wao umechukua nafasi kubwa katika Biblia. Ha? Hao manake hao ni akina Yeremia, akina Ezekiel, Danieli, Isaya na mwingine nani? Ha? Jeremiah is not a book. Daniel, Ezekiel, Jeremiah ndio Yeremia. Okay, Jeremiah. Ah, that's Jeremiah. Yeah. Ndio aliyekuwa ni nabii wa kulia yule. The crying prophet. Yeah. Yeremia na vitabu vyao unaona ni virefu sana. Halafu kuna Isaya, they are supposed to be 5, and Daniel. And Daniel. Daniel, Jeremiah, Ezekiel, Isaya, Nana? Eh? Okay. Haya, wewe uliotoka Bible school utaenda kumalizia hiyo homework. Naomba basi twende katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 37. Na tukisema sura ya 37 kila mmoja ameshajua tunaenda kuongea juu ya mifupa. Naomba tusome pamoja mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 10, neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, Njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Bwana Yesu, tunaomba neema yako juu ya maneno yako na kusudio lako la ujumbe huu likapate kutimia ndani ya kila mmoja na juu ya kanisa lako, hasa katika Jumapili ya kwanza ya mwaka. Tunaomba huduma kamili ya Roho wako Mtakatifu ikapate kuwa pamoja nasi, nami kama mtumishi wako kaniwezeshe kuachilia ujumbe wako ukapate kupita na kuwafikia watu wako na kukamilisha makusudio yako kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukishukuru na kuamini. Amen. Amen. Ya maneno haya tunaendelea na pale ambapo tulianza Ijumaa. Katika maandiko ambayo tumeyasoma, Bwana anaongea na Nabii Ezekiel na alimchukua katika maono ambayo alimpeleka katika bonde, na katika lile bonde alimpitisha katika bonde ambalo lilikuwa na mifupa mingi. Mifupa ilikuwa mifupa sio wanyama, ilikuwa mifupa ya watu imerundikana. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa wazi kwa Nabii Ezekiel wakati Bwana anampitisha katika ile maono, anasema kwamba natazama mifupa ile ilikuwa mikavu sana. Maana yake ukavu wa ile mifupa hapakuwa na elementi au na kimo chochote cha kuonyesha hapa kulikuwa na uhai karibuni. Ha? Yaani sio mifupa ambayo kwamba nyama zimenyofolewa au zimenyofolewa muda sio mrefu alafu mifupa iko pale, unaweza ukaelewa kwamba hii mifupa ni ya watu waliokufa karibuni. Lakini ilionyesha ukavu ambao ulikuwa dhahiri kwamba ilikuwa mikavu sana, kiasi cha kwamba inatoa picha ya kwamba ukavu huu ulikuwa unaonyesha kwamba hapakuwa na uhai kabisa, element ya uhai, tumaini la kwamba hawa watu walikuwa na kauhai. Uhai unaonyeshwa kama kuna maji maji. Hata wanaoenda kule kwenye masi wanajaribu kuangalia, je, uhai unawezekana kule? Kitu wanachoangalia, je, kuna maji? Kama hakuna maji, hakuna uhai. Bwana asifiwe. Katika Mwanzo 1:1 nasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu ya nini? Juu ya maji. Sasa maji ni alama ya uhai, kwamba hapa kuna uhai unawezekana ukafanyika na viumbe vikaishi. Sasa hii mifupa katika bonde ilikuwa mikavu sana, kuonyesha ya kwamba hapakuwa na tumaini. Yaani viumbe hivi vilikuwa vimekufa, vimepoteza uhai siku nyingi, hakuna tumaini. Lakini bado Bwana akaongea na Ezekiel, anamwambia, je, mifupa hii inaweza kuishi? Yaani hata nguvu na imani hata kidogo Ezekiel hakuwa nayo. Akasema, hey, Bwana wewe wajua. Maana ukavu wenyewe nao uona hapa. Yaani tumaini la uhai ya kuishi mifupa sioni, lakini wewe wajua. Akarudisha kwa Bwana kwamba wewe wajua, kwa sababu kwa neno lako all things are possible. Kwa hiyo alipopitishwa namna ile, Bwana akampa nafasi Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa nafasi kama ambavyo Bwana anatupa nafasi mimi na wewe leo katika Jumapili ya kwanza. Ezekiel akaambiwa, tabiri, tabiri juu ya mifupa hii, tabiri juu ya tumaini la mifupa hii mikavu. Naye alipotabiri akasema, enyi mifupa mikavu, Lisikieni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Kwa hiyo hali inaweza ikawa kavu, haina tumaini, lakini unaweza ukatamka, ukatabiri, ikasikia ile hali. Bwana asifiwe. Unaweza ukasema na status ya situation ya hali ambayo haina tumaini kabisa. Kama unapita katika ukwasi uliopindukia, sema na huo ukwasi. Haleluya. Sema na huo ukame. Ewe ukame, lisikie neno la Bwana. Ezekiel akasema na ile mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Tumaini linaanza kuingia kwenye mifupa hapo. Na Ezekiel akaendelea kutabiri juu ya tumaini katika hii mifupa mikavu. Alipoanza kutabiri, mifupa ikaanza kutafutana. Bwana asifiwe. Mifupa ikaanza kutafutana. Neno la Mungu linasema kwamba kukawa na kelele kubwa katika lile bonde. Mifupa ikaenda kuzunguka, Kila kiungo cha mfupa kinamtafuta mwenzake. Wale watu walikufa, baada ya kubaki mifupa ile ikarundikana pale, ikawa kama mzoga wa kuni, mrundikano wa kuni. Lakini baada ya kusema na ile mifupa kwa imani, Ezekiel akiambia lisikieni neno la Bwana kwamba liko tumaini, iko neema juu ya ukavu mlionao, juu ya kufa kwenu, juu ya utupu mlionao, liko tumaini. Sikieni neno la Bwana. Enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Akatabiri, akanena na ile mifupa mikavu ambayo haikuwa na hali yoyote ya kuonekana kwamba kuna uzima. Mifupa ikasikia. Bwana asifiwe. Tunaponena katika Bwana, ukavu unasikia, vilivyokufa vinasikia, mifupa mikavu ikasikia. Iliposikia mifupa ikaanza kutafutana, pakawa na kelele katika bonde, ikawa kelele kuu kama vile kwamba mawe yanadondoka sijui nini. Lakini kwa sababu gani? Neno la Bwana limekuja. Mtu anatabiri kwa neno la Bwana. Mtu ameitii sauti ya Bwana, anatabiri. Akatabiri, mifupa ikaanza kutafutana, ikashikana. Akaendelea kutabiri. Bwana asifiwe. Jamani, unapoona muujiza wa kwanza umefanyika, usirelax. Kuna sehemu ya pili. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ya pili ya muujiza. Ezekiel alipotabiri, ile mifupa tu kutafutana was a miracle. Ilikuwa ni muujiza. Sasa mwingine anaweza akatoka pale akaenda na kulala. Yani leo nimeongea, mifupa imepiga kelele, imetafutana Bwana. Yani unaweza ukaona, yani vimeungana. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wakashangaa. Je, kusudio la Bwana ilikuwa mifupa ile mifupa iungane halafu basi? No. Kulikuwa na level 2, kulikuwa na sehemu ya pili ya muujiza. Lazima uendelee kutabiri. Tabiri, muujiza wa kwanza unatokea, endelea kutabiri. Ezekiel akatakiwa kuendelea kutabiri. Akatakiwa kuendelea kutabiri, nyama zije. Ile nini ile misuli ije. Na baadaye ngozi ije. Akatabiri tena. Nyama, misuli ikaja, nyama zikaja na kila kinachohitajika, na mpaka ngozi ikafunika. Muujiza wa ngapi huo? Wa pili. Unaweza ukaondoka pale ukaenda nyumbani, oh, jina la Bwana, Bwana leo ameonekana. Nilikuwa kule Kariakoo, watu. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Nimetabiri wale watu walikuwa wanauza bangi wakaziacha bangi zao, wakakimbia kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa pamoja na mimi. Wamekimbia lakini hawajatubu. Ni kweli uwepo wa Bwana ulikuwa na wewe, Na muujiza umetokea, wamekimbia. Lakini kusudio la Bwana ni kwamba wakimbie? Hapana. Endelea kutabiri, nenda hatua ya pili, muujiza wa pili utendeke. Haleluya. Ezekiel akaendelea kulitii neno la Bwana. Litii neno la Bwana mpaka muujiza kamili utendeke. Akaendelea wakati huo sasa ni mizoga ya watu wamelala, hawana tumaini. Hebu nisome ule mstari sasa. Anatabiri upepo toka pande zote uje. Mstari wa ngapi ule?
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Hawa waliouawa, they were dead bodies, walikuwa wamekufa, wamelala. Lakini Ezekiel akamwambia, tabiri, uambie upepo, uambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, upepo njoo kutoka pande zote nne, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka magharibi, kutoka mashariki. Ewe upepo, njoo juu ya hawa waliolala, njoo juu ya hawa waliokufa. Upepo uje, ewe upepo, ewe Roho wa Bwana, njoo ili hawa waweze kuishi tena. Haleluya. Akatabiri juu ya upepo. Sasa mimi nimelala pale, muujiza namba 1 umetendeka, namba 2 umetendeka, namba 3 umetendeka. Sasa inahitaji muujiza wa namba 4 ambapo inabidi sasa hii mizoga inatakiwa kusimama. Akatabiri, upepo uje, Roho wa Bwana, Roho wa uzima, Roho wa uhai aje aingie juu ya hao waliolala, hao waliokufa, ili wapate kuishi tena. Alafu alipotabiri, so mstari wa 10.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
Jamani, huyu mtu alikuwa mtii, eh?
Yes.
Jamani, utii muhimu. Na utii katika stages zote. Endelea.
Pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Watu wote simama katika miguu yenu. Haleluya. Pumzi ikawaingia wapate kuishi, na wakasimama kwa miguu yao. Na walisimama kwa miguu yao, na walivyosimama hawakuwa kama wanadamu wanyonge waliotoka katika kuzirai sasa wamepata uhai. Walisimama kama watu waliopata nguvu mpya, na neno la Mungu linasema, na tazama, wakawa jeshi kubwa mno. Ukiona neno jeshi, manake these people, they were ready for war. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa tayari kwa vita. Na ujumbe wetu unasema uwe tayari kwa vita. Rise for war. Na walipopata muujiza wa mwisho, upepo ule kutoka magharibi na mashariki ambao ni Roho wa Bwana alipowaingia, wakapata nguvu, wakasimama, wakawa hai na wakawa jeshi kubwa. Wakawa jeshi kubwa ambalo liko tayari kupigana. Wako tayari kuingia mji na kuteka. Wako tayari kuingia mahali palipo na adui. Amezuia baraka, amezuia biashara, amezuia afya, amezuia promotion, amezuia neema ya Bwana, amezuia promotion, amezuia vyeo, Askari wamesimama, wanamkabiri, ondoka, niupishe, lete baraka yangu, lete muujiza wangu, lete uponyaji wangu, lete promotion yangu, lete cheo changu, ninataka kupita. Roho wa Bwana yuko juu ya mtu ambaye amefanywa kuwa mwanajeshi. Wakawa jeshi kubwa. Jeshi manake liko tayari kupigana, sio kwa ajili ya kwenda kustarehe. Jeshi manake ni kwamba yani ndiyo Bwana alikuwa anatafuta, wako wapi wapiganaji kwa ajili ya kazi yangu? Wako wapi watakaosimama kwenye nafasi yangu kwa ajili ya kuteka mateka vitu vilivyoporwa na adui? Bwana asifiwe. Ni wale waliopokea, walioingiwa na Roho wa Bwana kutoka magharibi, kutoka mashariki, wamesikia, wamemwachia Roho wa Bwana. Ni wale waliotabiriwa na nabii wa Bwana, ambaye nabii huyo ni wewe. Haleluya. Bwana anakutaka utabiri. Bwana anataka utabiri, utabiri uzima na utabiri kikamilifu, sio utabiri mifupa iungane alafu ende zako. Tabiri na nyama zije, tabiri na misuli ije, tabiri na ngozi ije, tabiri na upepo uje, ulete uhai katika vilivyolala. Na mtu ainuke aingie na kuteka mji katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana anatafuta watu watakaoingia, watakaompa nafasi Roho, watakaotabiri na uhai urejee katika miili iliyokufa. Mungu wetu ni mpiganaji. Wangapi wanaogopa vita? Wangapi wanaogopa vita? Just speak the truth. Wangapi huogopi vita? Nilikuwa Mwanza wakati Amini anapiga mabomu Mwanza, ile ndege inapita tu pale, watu wote unakimbia mji, unaenda kwenye pango anapokaa nyoka. Unakoswa na bomu alafu unaenda unanaswa na nyoka kwenye pango. Bwana, vita usiwaje mchezo. Lakini kwa nini Mungu anaongea juu ya vita? Ndio maisha ya waamini. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Projector. Tuendelee.
Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Pause kwanza hapo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi mchezo kwa jinsi ya mwili. Ndivyo inavyosema. Hatufanyi biashara kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi sherehe kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi party kwa jinsi ya mwili. What is it? Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo iko vita. Kama waamini, kama Wakristo tuko vitani. Lakini hiyo vita haiko katika mwili. Soma mstari unaofuata.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Tuko vitani, lakini silaha za vita hii tunayopigana, silaha zake si za mwili, bali silaha hizi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya. Katika vita adui anatafuta ngome iko wapi.
Akishaloketi ngome iko wapi, anarusha makombola yaweze kubomoa ngome. Sasa hapa Paulo anatueleza kwamba silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ukiangusha ngome ya adui, manake una ushindi mkubwa, una nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu ngome ndio sehemu ambayo adui anategemea. Jeshi lolote lazima lijiimarishe katika ngome. Likishashindwa katika ngome, you have to surrender. Ninyoshe mkono, kwa sababu kama ngome yenu imeshapigwa, basi nyosheni tu mikono kwamba hakuna haja ya kupigana tena, kwa sababu mahali penye msaada na mahali mnapotegemea ni pale kwenye ngome. Sasa ngome zikiangushwa ni kwamba ushindi tumeupata. Bwana asifiwe sana. Nitakurudisha nyuma katika simulizi ya mji wa Jericho. Wakati wana wa Israeli walipovuka mto Jordan, kilichofuata ilikuwa ni kukabili Yeriko. Yeriko ilikuwa moja ya mji wenye nguvu ambao ulikuwa na ngome nzito. Ukuta wake ilikuwa ngome yao ya ajabu. Ulikuwa mrefu sana kwenda juu na mpana, kiasi cha kwamba kwa silaha za enzi zile there was no way, isingewezekana kuingia. Na wale mashutazi wake wa mishale na mikuki wanakaa juu, wanawaangalia kwa chini. Mtaweza nyie? Ndio Jericho ilivyokuwa. Lakini Mungu alipokuwa anawapigania watu wake, wakati wanaenenda vizuri, wako na Mungu wao. Ukisoma sura ya 5 ya Joshua, utaona jinsi ambavyo Joshua alitafuta msaada alipokuwa anahangaika, nitaitekaje Jericho, nitaingiaje Jericho? Mungu Bwana akamtokea, akakutana na mtu ambaye ana upanga mkononi, akamwambia wewe uko upande wetu au adui? Akamwambia hapana, mimi siko upande wote, lakini mimi ndio jemedari mwenyewe. Aha, nilikuwa nakutafuta wewe. Akaanguka chini, akamsujudia, akamwambia una neno gani juu ya mtumwa wako? Akapewa strategies za kushinda. Bwana asifiwe. Kuna mikakati ya kushinda vita vyetu ambayo vinaweza katika Mungu kuangusha ngome. Haleluya. Walipofika kwenye mto Jordan, ilikuwa ni kipindi ambacho mto Jordan umefurika, flooded, na sanduku la Bwana likasogezwa mbele pale, mto ukajitenga, wakapita wana wa Mungu. Yeriko kule wakaona nini kimetendeka, nini kilipotea kwao? Confidence. Hallelujah. Wakayeyuka pamoja na ngome waliokuwa nayo Yeriko, wakayeyuka. Hawa watu hata maji yanawatii, hata maji yanafunguka yanaweka njia. Hawajaona sijui magari sijui ya kuweka nini, wana mitumbwi sijui nini. Maji yakasimama kushoto na kulia, wakapita wanatembea. Je, tunaweza kupigana na hao watu? Neno la Mungu linasema ya kwamba mioyo yao ikayeyuka, wakaondokewa ujasiri, wakajaa hofu. Silaha yenye uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana asifiwe. Kuondoa confidence kwa adui, kuondoa ujasiri kwa adui, kumparalyze adui. Kwa sababu wana wa Mungu wanaenda kwa neno la Bwana wakimtii katika kumshambulia adui. Walipovuka walifikiri wataanza kugonga ule ukuta na sururu ki ki ki. Walichofanya nini? Wanalizunguka lile ukuta kimya. Nini kinaendelea? Yaani wanazidi kuyeyuka tu, wanazidi kuumia kule ndani. Hii twafa, twafa, twafa. Kila lugha waliongea tu. Mijamaa inazunguka. Siku ya kwanza wanazunguka mara moja, afu wana kempu, afu wanaendelea kula vitu vyao. Maana inaendelea, wanaendelea kufaidi mana. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wakazunguka mara saba.
Alafu mara ya saba wakafanya nini? Wakapiga kelele na matarumbeta. Pigeni kelele maana Bwana amewapa mji. Wakapiga kelele na mule ukuta wa Yeriko ukashuka wenyewe chini. Silaha zenye uweza katika Mungu. Hallelujah. The weapon of our warfare, they have divine power. Silaha za vita vyetu, Paulo ameongea vizuri sana, zinaweza katika Mungu. Usiangalie opposition, vikwazo vilivyo mbele yako ukaviangalia katika moyo wa nyama. They are divine powers. Kuna uweza wa kimungu kuangusha ngome. Kuna silaha zetu zinaweza katika Mungu. Hatupigani kwa jinsi ya mwili, hatutumii mashoka, hatutumii mikanda sijui na nini, bali silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ya Yeriko ilishuka kwa silaha zenye uweza katika Mungu. Haleluya. Yaani wakati wanaingia watu walikuisha kufa wengine tayari. Waefeso 16 mstari wa 12. Saidie kusoma. Waefeso 6:12.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hizo ni ranks za shetani ambazo tunashindana nazo. Lakini Paulo anaendelea kutueleza, hebu soma mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Hebu pause hapo kwanza. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Kuna silaha za Mungu. Silaha tunazotumia katika vita hii ni silaha za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Iko siku ya uovu katika life, kila mmoja unapambana, unakutana na siku ya uovu. Shetani anataka kukudhuru, Ibilisi amekuwekea vikwazo, unataka kusonga mbele, unawekewa blockage. Sasa ukishaviona hivyo vikwazo, tambua ya kwamba uko vitani. Retreat, alafu jipange, chukua silaha yenye uweza katika Mungu. Hapa pale neno la Mungu linatuambia kwamba twaeni au vaeni silaha zote za Mungu. Ziko silaha za Mungu. Ni wakati wa kuvaa silaha za Mungu ili kushindana siku ya uovu. Na mkiisha kuitimiza haya, mkiisha kutimiza yote, kutimiza nini? Kutimiza kuzivaa hizo silaha. Haleluya. Ukuvaa silaha. Hebu endelea pale, anatuambia hizo silaha. Mstari unaofuata.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Kweli kiunoni,
na kuvaa diria ya haki kifuani,
kifua kijae dirii ya haki. A man of truth. Endelea.
na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Mstari unaofuata.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Twaeni silaha zote za Mungu. Vaa silaha za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Ibilisi anarusha mishale yake, unaizima kwa ngao ya imani. Haleluya. Shield of faith. Ngao ni kitu kinachozuia mishale isikuingie. Ukienda kwa Wamasai wanapigana na ngao, alafu ana mkuki. Kwa hiyo maadui akirusha mshale unaishia kwenye nini? Kwenye ngano, kwenye ngao. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, katika silaha za Mungu kuna ngao, na hiyo ngao ndiyo imani, ngao ya imani. Raise your faith. Chochea imani yako ikue. Imani yako ndiyo ngao. Ngao yako ikikua, unakuwa na imani katika Mungu kwamba Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu atanishindia, sitatahayarika. I have a mighty God, a powerful God who stand on my side. Katika Mungu wangu sitetemeki, ninasimama na Mungu wangu, na katika Mungu wangu kila vita atanipigania, nitashinda na kusonga mbele. Nitaziba mishale ya adui, nitakuwa na chepeo ya wokovu. Litarushwa jiwe, litakutana na chepeo ya wokovu. Kifua dirii ya haki, kiunoni mkanda wa kweli, unatembea katika kweli. Miguu utayari wa injili ya amani, unatembea na injili ya amani, kuihubiri injili ya amani, kwa sababu ndio tulichoitiwa. Mavazi hayo ya kiroho ya kuzunguke, kama jinsi ambavyo askari wa Kirumi alikuwa na mavazi ya kivita, lakini yako mavazi ya kiroho. Sisi ni askari wa kiroho ambao tuna vazi la kiroho, kwa sababu hatupigani katika jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu vinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaangusha ngome za aina yote ambazo zinasimama kutuzuia tusisonge mbele. Na huu ni mwaka wa kuvaa silaha za Mungu, tusonge mbele kuangusha kila aina ya ngome. Ngome za adui ziteketee, zianguke, ili usonge mbele na kuteka utukufu ambao Bwana amekuitia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuitia kusimama katika nafasi ya kuteka na kuangusha ngome, lazima zianguke. Hapa Paulo katika Waefeso amesema kwa mkisha kufanya yote mnafanya nini? Kusimama. Kusimama maana yake nini? Kusimama upigane. Haleluya. Mkisha kufanya hayo yote, hebu tusomee huo mstari wa 13.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Mkisha kuyatimiza yote. When you have done all, stand. Mbona mjasimama?